Kwa wale ambao mmepata visa ya kuja Canada, mna plani kuja huku, kabla hujapanda hiyo ndege, nenda Karume pale au Kariakoo, kanunue nguo zako. Kanunue nguo zako. Achana na hayo mambo ya kusema nitakuja kununua huko nguo. Si unazipita kila siku tunaziangalia. Nguo ni za bei, viatu ni vya bei. Kanunue vitu vyako uje navyo, nguo zako za kuanza nazo uje nazo, ukipata hela huko ndio uanze kujinanili. Sio mnakuja tu na vinguo vitatu, nitanunua huko huko. Wewe unaweza kununua nguo ya dola 100 wewe? Utaweza? Tiketi yenyewe umetoka nayo ya mkopo, utaweza wapi? Unaweza kununua kiatu cha dola 250 wewe, utaweza? Kwa hiyo nunueni vitu vyenu, njooni navyo huku. Nawaambia yametukuta, tumeyapita. Sasa hivi tunawaonya na nyie msijifanye mnaenda Canada, mnaenda huko nchi za nje. Kwa hiyo umetoka mwenyewe na carry on suitcase tu, utaumia. Kuna watu tunaona huku mtu anavaa nguo moja wiki 2 ndio anabadilisha. Ukimuuliza mbona sina nguo hizi zinazo tatu tu. Take care. Kumbukeni hilo. Life is very expensive huku.